Wetu wa mambo ya ndani ya nchi, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa wote viongozi wakuu walioko kuu za mkoa pamoja na wilaya, ni kweli nathibitisha kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2017 majira ya saa 12 na dakika kama na robo, askari wetu walikuwa katika utaratibu wa kawaida kabisa wa kubadilisha shift. Kwa hiyo shift iliyokuwa imemaliza kazi, wakati narudi kutokea jaribio mpakani, waliweza kushambuliwa na kwa bahati mbaya tulipoteza askari wetu 8 na askari mmoja aliweza kunusurika kwa majeruhi. Lakini vile vile tuliweza kupoteza silaha zetu za long range, silaha kama 3 na SMG silaha kama 4. Katika mazingira haya bado wote tunaendelea kutafakari kwamba ni hali gani imepelekea haya yote kuweza kupata. Kwa hiyo nami pia niungane na wale wote ambao wametupa pole, na vile vile nitoe pole kwa askari wetu hawa, kama kuwapa moyo kwamba hii kazi bado iko mbele yetu, na pia nitoe pole sana kwa wale wote ambao msiba huu umeweza kuwagusa kwa namna moja ama nyingine. Baada ya taarifa hii fupi, Mheshimiwa, kwa sababu details zaidi zitatolewa na makao makuu ya Jeshi la Polisi, toshe kusema haya. Naomba nikukaribishe tena katika mkoa wetu. Asante sana.
Na mimi niseme kwamba kwa hawa ambao wanafanya vitu hivi watailipa tu gharama hii. Hakuna namna kwamba jambo hili tunaweza tukakubaliana nalo na jambo hili kwamba linaweza likawa na nafasi katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa muda huu, kwa mazingira haya ambayo tumekuwa nayo, nisingependa kusema mengi. Itoshe tu wanahabari kupeleka salamu za pole kwa jeshi la polisi na kwa familia ambazo wenzetu wamekutana na janga la aina hii. Vijana wenzangu, hii ndio ituchochee kusonga mbele zaidi. Hatuwezi tukakubaliana na kitu cha aina hii. Tukabiliane kwa nguvu zote, tuhakikishe tunarudisha silaha hizo na tunawatia nguvuni wale ambao wamefanya hivyo na wale wanaopanga kufanya vitu vya aina hii. Taarifa kwa kina kama ambavyo RPC amesema ya undani wa tukio hili mtaipata kutoka taarifa itakayotolewa na jeshi la polisi makao makuu. Ndugu mkuu wa mkoa pamoja na timu yote ya wenzetu tunaofanya nao kazi, pokee pole, lakini tufunge mkanda upya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na uhalifu wa aina hii. Mheshimiwa mbunge, pole ya imekuwa tena bahati mbaya imetokea hapa hapa ya, lakini tuunganishe nguvu kuhakikisha kwamba tunakabiliana na uhalifu huu ambao haukubaliki kwa namna yoyote ile, na hatutaruhusu upate nafasi katika mazingira yetu.